Kufuatia kuwepo kwa tatizo ambalo limeendelea kuwakumba watu wengi la afya ya akili, wabobezi wa masuala ya elimu ya kisaikolojia, wanasaikolojia wanapendekeza somo la afya ya akili liwekewe mkazo na kufundishwa kuanzia ngazi ya shule za msingi ili kujenga kizazi kilicho bora. Wito huo umetolewa na mwanasaikolojia mbobevu, mshauri na mwanafalsafa Mwalimu Matthew Daniel wakati wa semina ya masuala ya saikolojia na afya ya akili ambayo imefanyika kwenye kanisa la AIC Kalangalala mjini Geita. Amesema iwapo vijana watapatiwa elimu hiyo wakiwa bado ni wadogo, itawaimarisha kiakili na kuwajengea upeo na nguvu ya kung'amua matatizo na kutatua changamoto zinazowazunguka.
Somo la saikolojia ni vizuri likafundishwa kuanzia katika madarasa ya chini, kwa maana ya chekechea. Najua walimu wanasoma pia psychology ya mtoto. Sasa wanaposoma psychology ya mtoto ni vizuri kuweza kuanza kuipanda mle, kwa sababu inawezekana mtoto anatoka katika familia yake, wale wazazi wake hawako kwenye mahusiano mazuri, wanakuwa katika hali ya mafarakano, wengine hata wametengana, labda mtoto analelewa na mzazi wa upande mmoja. Sasa huyu mtoto kikawaida anatakiwa asikie sauti za aina mbili, asikie sauti nyororo na asikie sauti nzito, kwa maana sauti ya mama na sauti ya baba, ili mtoto aweze kukaa katika hali nzuri. Kwa hiyo ni vizuri kabisa hata makanisani, kwenye taasisi za kidini, ni vizuri wakatoa nafasi kwa ajili ya kupata mafundisho, kwa sababu kule wanapata migogoro mingi, wanapata mambo mengi ambayo muda mwingine yanapelekea hata wale washirika wanaweza wakahama kanisa. Kumbe mtu ametoka kwenye kanisa fulani na changamoto ya afya ya akili, akaingia kwenye hiyo kanisa, anaweza akaharibu hata wale waliowakuta. Kwa hiyo ni vizuri sana elimu hii iendelee hata kwa viongozi wa serikali pia. Wanapokuwa na vikao vyao labda vya kiutendaji, ni vizuri wakatuhusisha na sisi wataalamu wa afya ya akili tuwafundishe psychology na kazi zinakuwaje, ufanye nini unapokuwa kazini kwa watu unaokutana nao, kwa sababu kuna muda mwingine unakuwa na watu umewaajiri au unaongoza, lakini afya zao za akili zilipata changamoto wakiwa vyuoni, wakiwa wadogo au wakiwa maeneo ya kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufuatilia masomo haya.
Ofisa mshauri kutoka taasisi ya Marafiki wa Elimu Geita, Ayubu Bwanamadi, amesisitiza endapo elimu ya afya ya akili itatolewa inaweza kuwa ni msaada mkubwa wa kuondoa mila potofu na kuimarisha mahusiano ndani ya jamii.
Ukitizama viashiria juu ya masuala mazima ya afya ya akili, mojawapo ni matukio ya ukatili wa kijinsia, na nafasi ya elimu hii ya afya ya akili kwenye kupunguza matukio haya, moja, jamii itakuwa inaendelea kuelimika, kwa maana pia jamii itakuwa na mtazamo chanya juu ya kuona ni namna gani wanaweza wakaachana na mila potofu ambazo zinazopelekea moja kwa moja jamii kujiingiza katika masuala mazima ya ushirikina, masuala mazima ya kuuana, masuala mazima ya kupiga wake zao, na kuweza kuona kwamba kumbe mambo yanaweza yakakaa kwa kusuluhishwa pasipo kufanyiana ukatili.
Naye mwenyekiti wa idara ya wanawake na watoto kanisa la AIC Kalangalala mjini Geita, Margaret Malugu, amekiri kuwa elimu hiyo ni chachu ya kuwafanya wanawake na watoto kushinda majaribu katika maisha yao.
Hili la saikolojia ya akili na mahusiano linatusaidia sisi wanawake, kwa sababu sisi wanawake ndio walezi wa familia, na kwa nyakati kama hizi familia nyingi zinaporomoka na zinakuwa na mambo mengi na changamoto nyingi. Kwa hiyo mama akifundishwa akapata elimu hii, inamsaidia yeye mwenyewe kupambana na changamoto hizo anazokutana nazo katika familia yake, lakini pia hata juu ya malezi ya watoto. Sio wakati mwafaka, lakini angalau watu wanapoendelea kupata elimu mbalimbali, hata kama wanaipata elimu ile kwa kuchelewa, inawasaidia sasa kuna namna gani watembee kwa nyakati hizi mbaya tulizonazo, na namna gani waenende ili kuondoa matatizo mbalimbali ya watu wanachanganyikiwa, wanapata changamoto nyingi na ukabiliana na changamoto hizi hawawezi, maana hawana elimu, lakini pia hawana misingi ambayo imejengwa ya kuweza kuwasaidia.
Naona kama lilitaka kuchelewa vile, lakini ni somo ambalo lilitakiwa kila wakati kwa ajili ya jamii inayotuzunguka. Maana sasa hivi tukiangalia ni kama taifa letu limeyumba kwa sababu ya vijana, maadili, tuseme maadili, na kwa kutokuwa na hili somo. Hili somo ni muhimu sana katika taifa letu la Tanzania, lakini sio Tanzania tu, ulimwenguni kote, kwa sababu hili somo la afya ya akili bila kufundishwa kabisa, tunakuta familia zetu zinayumba na zinapotoka. Ni zuri sana hili somo, mimi nimefurahia sana. Ni muda mchache lakini yani ni somo zuri sana ambalo linafaa sana katika jamii yetu inayotuzunguka.
Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, mwaka 2019 takribani ya watu bilioni 1 wakiwemo asilimia 14 ya vijana wote barubaru duniani walikuwa wanaishi na tatizo la akili. Tatizo hilo la akili lilisababisha mtu mmoja kati ya watu 100 kujiua na asilimia 58 ya watu kujiua ni kwa watu wenye umri wa chini ya miaka 50.